Manara hapa na wala kesi sijashtakiwa na Manara, ila kwa sababu kwenye mtandao kuna vitu ambavyo vikiendelea lazima serikali iingilie kati, kwa sababu serikali inataka amani. Ehe, serikali yetu ipo kwa ajili yetu sisi kutulinda tuwe na amani. Ukiona amani inavunjika lazima waingilie kati. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza tuna amani, serikali yetu imetuletea amani, wametuleta pamoja ili tutengeneze amani yetu. Sijui unanielewa? Lakini yupo uhuru, yupo huru DULLAH MAKABILA, hana shida yoyote.
Kwa mara kwanza mnapokea taarifa labda za Dulla kuitwa polisi na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingine ambavyo viliwajia labda au mlikuwa mnajua tayari kuna kitu kipi ambacho kimepelekea Dulla kuitwa?
Tulijua issue hizo hizo za yeye na Manara, sababu ndio watu ambao wana vita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita ukishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tumeambiwa sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sio sehemu nzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sisi tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake kafika weka siri, sio mtu mzuri kwake.
Lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote yule kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu huko sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwa si DULLAH MAKABILA peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini sina muziki wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja, ila wengine pembeni sio kushangilia wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake au anamsaidia kucheza.
Okay, ina maana kwa hadi wale ambao walikuwa wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani, tafuteni amani, muongee vizuri. Kwa sababu anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja, tuliona kuna njiwa pale DULLAH MAKABILA anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili, Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo hana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwa familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo. Maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna mwendelezo.
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutokuvaa nguo nyeusi. Jambo la polisi nalo pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi brother.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ni damu, hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeleta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nilipoona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu
Ulisema wifi yako
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo angemwaga damu.
unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa. Kwa hili linaloendelea na
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo, asirudi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa, kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea wakati.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye, ila awe
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Wewe ni kwani ndo kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Lakini kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, tujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai, kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja ilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Si unanielewa?
Na ni clip ya juzi hiyo.
Alikuwa anapendana naye, mambo yapita.
Hiyo clip ya siku nyingi au ya juzi?
Clip ya muda sasa achana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wako mbona naye mbembelezi? Mabembelezi lazima yeye, bado vijana wale. Sisi tena watu wazima tunabembeleza nini?
Bwana.
Mila mwisho hii.
Asante.
Pote na mpote.
Simu naiti nikaa.